Januari 16 mwaka 2024 ndio siku ya mwisho ya dirisha dogo la usajili ligi kuu ya NBC, na tayari dirisha limekwisha kufungwa. Kuna baadhi ya wachezaji wamesajiliwa na baadhi ya wachezaji wamepewa mkono wa kwaheri na timu zao na wengine wametolewa kwa mkopo. Niko hapa kupitisha kwenye baadhi ya usajili ambayo imeshika vichwa vya habari vya michezo Tanzania, Simba, Azam FC, Young Africans na timu zingine ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC. Hii ni Kitenge Updates ya Kitenge TV. Sauti hii ni ya Diego. Anayechanganya picha ni Zuberi Sotman. Karibu sana, tuungane sote mpaka pale ambako tutakwenda kufika tamati ya kile ambacho na kuwasilishia leo. Miongoni mwa timu ambayo imefanya usajili wa wachezaji wengi dirisha hili dogo kwa Magiants wa Tanzania ni Simba Sports Club, ambao wao wamefanya usajili wa idadi ya wachezaji watano. Wa kwanza kuingia dirisha dogo ni Saleh Karabaka, nyota huyu wa Zanzibar akitokea KVZ ambaye amesajiliwa na Simba. Wa pili ni Babacar Sarr, raia wa Senegal ambaye aliwatumikia US Monastir kutoka Tunisia, akawa huru kwa muda wa miezi 4 kisha kujiunga na wekundu wa Msimbazi, Simba. Ladack Chasambi kutoka Mtibwa Sugar ambaye amejiunga na Simba, na moja ya matukio ambayo amezungumzwa sana kwa nyota huyu ni kukataa deal za kwenda Ulaya. Baadhi ya timu kutoka Ulaya ilikuwa zinamtaka kwa ajili ya kufanya trial na kujiunga nao. Kwa mujibu wa Shaffih Dauda, mmoja wa wachambuzi na wanahabari wakubwa, mawakala pia wa wachezaji, alizungumza hivyo. Lakini kuna saga pia tumezungumza kutoka kwa meneja wake kwamba Ladack Chasambi hakuwahi kupata ofa kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, na Simba Sports Club ndio ameonyesha interest kubwa kumtaka nyota huyo pamoja na Singida Fountain Gate. Lakini ofa ambayo ilipitishwa na uongozi wake ni kuwatumikia Simba Sports Club. Ladack Chasambi alianza rasmi kwenye michuano ya Mapinduzi visiwani Zanzibar takriban mchezo mmoja, akiingia pia kwenye mchezo wa fainali akitokea mbao ndefu na kuweza kuanza kuitumikia Simba. Nyota mwingine ni Omar Jobe ambaye huyu ametambulishwa deadline day, siku ya mwisho ya kufungwa kwa dirisha la ligi kuu ya NBC. Usiku majira ya saa 4 ndio nyota huyu ametangazwa. Ametokea Zhenis ya Kazakhstan kwenda Simba, ni raia wa Gambia, kwa position ni striker. Lakini mwingine ni Freddy Michael ambaye ametokea Green Eagles ya pale Zambia, ni raia wa Ivory Coast, lakini kwa pale Zambia ndio top scorer wa ligi kuu na sasa anakwenda kuwatumikia Simba. Ni moja ya usajili ambao umetambulishwa deadline day ya kufungwa kwa dirisha dogo la ligi kuu ya NBC. Hao ni baadhi ya nyota ambao wamesajiliwa na Simba dirisha hili dogo la usajili, lakini pia wapo ambao wamepewa mkono wa kwaheri na wengine wametolewa kwa mkopo. Na ambao wanazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni Moses Phiri, MP General, ambaye ametolewa kwa mkopo kwenda Power Dynamos ya nchini Zambia. Moses Phiri ni mmoja wa nyota ambao wanazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa kile ambacho amewahi kukifanya kwenye kikosi cha Simba na kile ambacho mashabiki walikuwa wanakitarajia kutokea kwake. Lakini moja ya mazungumzo makubwa ni kuhusishwa kujiunga na Young Africans, usajili ambao haujafanikiwa ama haujakamilika kwa namna moja ama nyingine. Huyo ni Moses Phiri MP, anakwenda kuwatumikia Power Dynamos ya nchini Zambia. Mwingine ni Ahmed Feruz, golikipa namba 5 wa Simba ambaye amepewa mkono wa kwaheri. Jean Othos Baleke, kandarasi yake ya mkopo imetamatika, anarejea alipokuwa awali nchini Kongo. Jimson Mwanuke ambaye ametolewa kwa mkopo kwenda Mtibwa Sugar, Shabani Chilunda kwenda KMC, Nasoro Kapama kwenda Mtibwa Sugar na Ahmad Musa ambaye amepewa mkono wa kwaheri. Simba Sports Club wamelifunga dirisha dogo la usajili kwa namna hiyo kwa kuingiza wachezaji watano na kuwatoa kikosini nyota wawili wa kimataifa ambao mpaka sasa wamefahamika ni Moses Phiri na Baleke Jean. Mwingine wa ndani ni Jimson Mwanuke ambaye ametolewa kwa mkopo, Nasoro Kapama, Shabani Chilunda na Ahmed Musa. Kwa upande wa Azam FC wa Lambalamba wenye makazi yao pale Chamazi Azam Complex wamefanya usajili wa nyota Franklin Navarro ambaye ametokea Tolua kuja Azam, na nyota mwingine Yoson Fortes ambaye huyu ni beki raia wa Colombia akitokea Itengu na kujiunga na Azam FC. Mkono wa kwaheri kwa Azam amepewa Idris Ilunga Mbombo ambaye ametimkia kule Zambia kwa ajili ya kuendelea kusaka tonge kwenye upande wa football. Kwa upande wa Young Africans, sajili ambazo zimefanyika, moja ya nyota ambao walikuwa hawatarajiwi sana kuingia kwenye kikosi hicho na wametambulishwa usiku wa mwisho Wa kufungwa kwa dirisha dogo la usajili ligi kuu ya NBC ni Joseph Guede, raia wa Ivory Coast. Amewahi kuichezea FAR Rabat ya nchini Morocco na kupelekwa kwa mkopo UAE kunako klabu ya Emirates Club ya Jumuiya ya Falme za Kiarabu. Joseph Guede ambaye pia amesajiliwa kama mchezaji huru baada ya kuachana na klabu ya Tuzano Sports inayoshiriki ligi daraja la pili nchini Uturuki. Striker huyu ambaye wengi wanamtaja sasa, huyu ndo anakwenda kuwa mbadala wa Fiston Mayele baada ya Hafidh Konkon Wonta kushindwa kuitumikia namba 9 ambayo imeachwa na Fiston Kalala Mayele aliyotumikia Pyramid ya nchini Misri. Nyota mwingine ambaye ameingia dirisha dogo hili la usajili kwa Young Africans ni Sheghani Ibrahim ambaye ametokea JKU ya Zanzibar kujiunga na Young Africans. Augustine Okrah, nyota ambaye ametokea Beckham kujiunga na Young Africans, ambaye huyu aliwahi kuyatumikia Simba Sports Club. Okra Magic. Utambulisho wake ulifanyika pale visiwani Zanzibar kwenye mchezo wa michuano ya Mapinduzi, na ni moja wa utambulisho maridadi kweli kweli kuwahi kutokea kwenye taifa la Tanzania. Augustine Okrah huyo akijiunga na mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans. Hao ni Yanga ambao dirisha dogo la usajili wamelitamatisha hivyo kwa kuingiza idadi ya wachezaji watatu, na wapo pia ambao wamewapa mkono wa kwaheri, na iko hapa pia kukuletea baadhi ya sajili ambazo pia zimeshika vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii kwa timu mbalimbali ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC. Chache tu ambazo wengi wanazungumza sana na kila mtu anakuja na maoni yake kwenye kile ambacho kinakwenda kutokea ama kimetokea. Moja ni Eric Johora ambaye aliwahi kutumikia Young Africans, ametoka Geita Gold kwenda kujiunga na Mashujaa, mapigo na mwendo. Wataalamu hawa kutoka kule Kigoma, Mashujaa hawa wazee wa mapigo na mwendo ambao wamemnyakua Eric Johora kutoka Geita Gold. Shaban Chilunda ambaye tayari nishakwambia ni Simba kwenda KMC. Mwingine ambaye azungumzwa sana ni Meddie Kagere, Singida Fountain Gate kwenda Namungo FC, Southern Killers wakimchukua MK14 Meddie Kagere, Bull Striker, mzee wa kuziba jicho moja kutoka Singida Fountain Gate. Alizungumzwa mengi baada ya kukosa mkwaju wa penalty kwenye mchezo wa nusu fainali kwenye Kombe la Mapinduzi dhidi ya Simba Sports Club, na yalizungumzwa kwamba Kagere anakwenda kuondoka kwenye kikosi hicho, na ni kweli ametimia sasa rasmi, amejiunga na Namungo FC. Shiza Kichuya Namungo kwenda JKT Tanzania, usajili ambao pia umezungumzwa sana, Namungo amemwacha moja ya nyota muhimu kwenye kikosi chao. Reliants Lusajo Namungo kwenda Mashujaa, wazee wa mapigo na mwendo wamemchukua striker huyu ambaye kwa sasa yuko na timu ya taifa ya Tanzania kule kwenye michuano ya AFCON. Nyota mwingine ambaye amezungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni Abdallah Lanso Mlandege kwenda KMC, nahodha wa Mlandege huyu ambaye amefanikiwa kutetea taji la pili mfululizo la Mapinduzi kutoka Mlandege na kwenda Kinondoni kwa wana Kino Boys. Emmanuel Mtambuka Stand United kwenda Mashujaa amepanda huyu. Nyota ambaye pia anazungumzwa sana ni David Olomi ambaye anakwenda kuwatumikia KMC. Mohamed Mustafa ambaye huyu anakwenda kujiunga na Azam FC. Sajili pia ambayo inazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni Tarek Simba, nyota wa zamani wa Polisi Tanzania, Geita Gold kwenda Tanzania Prison. Shabani Msala Ihefu kwenda Mtibwa Sugar. Ayub Sentawa alikuwa huru na sasa anakwenda kujiunga na Namungo FC. Hawa ni baadhi ya nyota ambao wanazungumzwa sana, pasina kumsahau Mapinduzi Balama ambaye anatokea Coastal Union na kwenda kujiunga na Mashujaa, nyota wa zamani wa Young Africans. Mapinduzi Balama Kipenseli aliwika sana kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Hiyo ni listi ya sajili ambazo zimezungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kila kilichotokea kwenye dirisha dogo la usajili ligi kuu ya NBC ambayo limefungwa Januari 15 majira saa 5:59 za usiku, na leo 16 Januari tunakwenda kuanza siku nyingine tukiwa tayari dirisha la usajili tumeshakwisha kuliweka pembeni na nyota ambao wamesajiliwa nimekuwekea hapo. Umeona namna ambavyo wachezaji hao walipotokea, baadhi ya takwimu zao, majina na wanapokwenda kujiunga. Sina la ziada, naitwa Diego, anakuchanganyia picha ni Zuberi Sotman. Hii ni Kitenge Updates ya Kitenge TV. Nikushukuru sana mdau wa michezo ambao anatufuatilia tangu tumeanza mpaka hivi tunafika ukomo. Asante na kwaheri.